Au sio? Lakini leo hii mmekuwa kaka zangu vipenzi ambao tunaongea pamoja na mnanitakia mema, au sio? Imagine kutoka kwenye kuangalia, kufurahi mpaka kufikia kuwa kaka zako ambao wanakuombea, au sio bwana? The big thing. Mwenyezi Mungu namshukuru kwa kila kitu alichonipa kwenye hii dunia. Japokuwa kuna muda unaonekana kama mpumbavu, lakini amjui ndani yangu mimi ni mtu wa aina gani, au sio? Mimi cha kwanza sijawahi kujilaumu kwenye maisha yangu, kwa sababu naishi kwa kuhofia kumkosea mtu na kuchukiwa na mtu kupitia mimi kumkosea yeye au kumfanyia kitu chochote ambacho siko. Waya. Waya, unajua una hipsi kubwa alafu unakalia meza. Kakaangu Idi, taomba niombe kitu kimoja ambacho kitafunza rafiki zangu wengi, vijana wenzangu wengi, kwa sababu waliopo wengi wananijua, wengine wananijua kuanzia udogoni, kuna wengine tumejuana ukubwani, au sio bwana? Kuna wengine tumejuana nikiwa tayari Chino. Wote ni familia yangu na wote ni rafiki zangu, au sio? So ninacho cha kushare na nyinyi kitu kimoja tu. Kila mtu kwenye maisha yake akitaka kuyaona maisha mepesi, aheshimu kila kinachomtokea kwenye maisha yake. Iwe mtu aliyewahi kukupa chungwa kipindi hujajipata, lakini alijali na kukupa chungwa. Iwe mtu alikupa t-shirt kwa kukustiri kipindi ambacho una chochote, mheshimu pia na muweke kwenye kichwa chako, au sio? Yoyote anayekufanyia kitu chochote kizuri kwenye maisha, popote, kwa lolote, muhifadhi kwenye moyo wako, muweke kwenye akili yako. Naambieni for the true from my heart, au sio? Hapa leo kuna watu wengi sana, kama nilivyosema, wengine wananijua tangu long time nikiwa niko chini, wengine nimejuana nao nikiwa dansa, wengine nimejuana nao nikiwa sasa hivi Chino Wanaman. Nikisema hapa kila mmoja nimpe maiki ambaye mtu yeyote aliwahi kuishi na mimi karibu na akaweza hata kuwa na kosa langu mimi kwamba Chino yeye aliwahi kukufanya kitu gani ambacho for the first time hukukipenda kutoka kwake. Sidhani kama kuna hata mmoja ambaye atatoka kusema ukweli wa Mungu kabisa, kwa sababu niliyafanya maisha yangu yawe bora niwe natendwa mimi, au sio? Lakini sio mimi kumkosea mtu. Naogopa sana kumkosea mtu, na ndio maana nakuaga wa kwanza mimi kumtendea mtu yoyote na nikutana naye kwa mara ya kwanza, kumtendea wema au kumuonyesha kitu chochote au kumsupport au kumpa love tu pale ninapokutana naye mara ya kwanza, kwa sababu naogopa kuwa na deni la mtu nimemfanyia kitu afu kinaniumiza kwenye moyo wangu. Da, huyu mwana alinifanyia wema alafu mimi nikamuonyesha picha fulani ambayo sio nzuri. So hiyo ndio itakufanya wewe uweze kuenjoy maisha yako. Stress ya kwanza ni ile ambayo ya kuwa na uadui na watu. Hiyo ndio stress ya kwanza mbaya sana, ambayo kila step ambayo utakuwa unapiga itakuwa inakutingisha na kukurudisha nyuma. Sababu ukifikiria kuna mwamba nilimvimbiaga, afu akiniona nimeanguka itakuwa. Lakini ukiwa una mtu ambaye una stress naye, mtu ambaye ataanza wewe kukukosea hawezi kukupa stress.
Utakuwa wewe mnyonge, unaishi da mwana alinionea fresh tu. Utaendelea na maisha yako, lakini ukiwa huna ubaya na mtu, kwa utakuwa huru na maisha yako, udrop usidrop, hamna mtu ambaye atakaye dili na wewe. Japokuwa watu wabaya wa kucheka watu wapo tu. Yaani kazi yao ukimwona mwana akaendelea nini au mwana anaendelea, wao wanakuja tu from nowhere. Wapo binadamu hivyo wasiojali kitu chochote, au sio? Lakini wewe hutaki kufollow. Wewe pia una nafasi ya kuishi maisha yako wewe kama wewe. I'm not Chief God Love. Na sijawahi kuongea chochote wala kuwafundisha watu maisha, lakini nimeamua kuongea hii leo kwa sababu mmenikuta kwenye maisha mengine afu kwa muda mfupi sana. So why Chino right now is here? Kwanza sikuchagua maisha ya uongo. Maisha ya uongo kwa vipi? Kipindi sina kitu nilikuwa sijawahi kusema sio niende sehemu fulani au ni act na maisha mazuri, kwa sijawahi. Nilichagua tu kwa moyo wangu, kama sina kitu sina tu, ila nitakuja kuwa na kitu. Kwa sina haraka. Sina haraka sio kwenda kwa nani, sina haraka sio kwenda kufanya kazi na nani, sina haraka sio kwenda kwa. Na naomba naona mpaka leo niko hapa. Kuna baadhi ya sehemu ambazo kila dancer anatamani akafanye kazi hapo, lakini mimi sijawahi wala sijawahi kuwa na ukaribu nao, lakini leo hii wanaongea na mimi na kufurahi na wananitambua wewe ni Chino. Sisi tunaelewana? Labda niongee kwa urefu. Mimi mpaka leo sijawahi kucheza hata WCB, kwenda kucheza kwa Diamond sijawahi. Lakini leo hii is my brother. Nawasiliana naye, ananipenda na anajua kabisa this brother is true love you, ananikubali, ananipenda na mimi nampenda kwa sababu sina tatizo naye, sijawahi kuwa karibu naye. Lakini kwa na way yangu naamini naondoka mdogo mdogo tafika, au sio? Right now nimefika. Imekuwa maajabu kwa kila kijana mwenzangu, kwa kila mtu. Na wengine hawa wanangu nilikuwa nakaa nao. Mimi nimeishi nao watu mbalimbali. Kuna wale wanajua wale kina nani, Rafiki wale kipindi hicho kwa tuko bondeni huko. Nimeishi na watu mbalimbali, nikiwa naishi hivi hivi na watu. Nilikuwa sina kitu lakini nilikuwa sioni shida kuishi na watu, au sio? Mpaka kafikia hatua na waga nikiwa na ndoto, sio, yani nikiwa na kitu na kiuishi kukifanya, au nikiwa na sira zangu za kufanikiwa, nilikuwa siogopi kushare na wanangu. Nilikuwa nawaambia. Wanaweza kama mashahidi ukweli wa Mungu kabisa. Na share na wanangu, oya. Mimi wanangu, mimi nitafika, nilikuwa nawaambia. Wengine wanacheka, kaka. Kama mdogo wangu Nicholas alikuwa anacheka sana. Anacheka, we bigi umekula bangi. Anasema umekula bangi. Anambia mdogo wangu, we tulia. Mimi najua kwa sababu Mungu kila mtu kambariki kalma yake. Lakini je, unajitambuaje kama wewe Mungu kakubariki pia? Hakuna mtu maskini. Hakuna. Yaani wewe nielewe hilo, hakuna mtu maskini. Mungu kila mtu kampangia. Lakini je, wewe katika mfumo wako wa maisha unajiwekea vitu gani? Au katika way yako unajiandaaje na mafanikio yako, time yako itakavyofika Mungu kukubless, umeiandaa vipi? Ukijifanya umevurugwa, itafika ukiwa umevurugwa. Utakuta una mchongo, boss kakuelewa, anataka kukupa mitikasi, wewe unamletea usela kwa sababu kumbe ndio time yako hiyo, ndio zali lako hapo, au sio? Time imefika hiyo. Nakuta kuna mwana anakuchukua wadogo, mimi nataka nikusaidie. Anakuonyesha michongo nini. Umeweza kumiliki milioni 2 tu au 3, umezingua. Sasa wewe ruka yako ulikuwa hujajiandaa kwamba wewe mimi time.